You.
Unafikiri kwa nini Yesu alichukua miaka 3 kukaa na mitume?
Why do you think Jesus took 3 years to be with the disciples?
Alishindwa kuwekea tu mikono namna hii alafu akawa impact, wakawa na upako na akili wakaweza kuelewa?
Do you think he failed to lay hands on them and to have impartation for them to understand?
Hapana. Ilimlazimu akae nao ili azijue tabia zao.
No. It was important for him to be with them to know their habits.
Akae nao ili awafundishe tabia njema.
So to teach them a good conduct.
Wale mitume siku moja Yesu amekaa nao akagundua wanapenda mashindano.
One day with Jesus, they discovered that they like competition.
Maana walishangaa tu ghafla wanamfuata Yesu. Ni nani aliye mkubwa hapa?
They liked competition. One day they got Jesus, who is the greater than all.
Tuambie haraka tuwe tunamheshimu.
Tell us, who is the greater than all?
Kabla hujaondoka, nani aliye mkubwa hapa?
Tell us before you leave, who is the great?
Yesu akawaangalia akasema, Mungu wangu,
Jesus looked at them and said, my God,
hii ni spishi ya wapi hii?
what the manner of speech is this?
Akasema anayefikiri ni mkubwa na awe mdogo kuliko wote.
He said, whoever thinks is the greater, let be the least of all.
Kwa nini? Kwa sababu ya tabia.
Why? Because of the character.
Mtoto wa Mungu, tunao watu wengi ambao wamekuwa maadui.
Child of God, where many people have become enemies.
Ama ubinafsi umewafanya maadui,
Oh, you alone on your own, you have made them enemies.
au wenyewe imebidi wawe maadui na wewe
Or they to force them to be enemies of you
kwa sababu ya kushindwa kuwa makini
because of failing to be careful and failing to value them.
na kushindwa kuthamini. Kushindwa kuwa makini na kushindwa kuthamini.
Failing to be careful and failing to value.
Roho Mtakatifu anasema nirudie hivi: popote ambapo hakuna mipaka,
Holy Spirit said I should repeat this. Wherever there are no boundaries,
uwe na uhakika kazi ya shetani lazima ifanikiwe.
be sure the work of Satan must succeed.
Kama ni ofisini hauna mipaka, chochote adui atakachokupitisha kitapita.
If the office you have no boundaries, whatever enemy would like to take through, it will go through.
Kwa sababu shetani matokeo ya kutokuheshimu mipaka.
Because Satan is a result of not respecting boundaries.
Ni matokeo ya kutokuheshimu mipaka,
It's a result of failing to understand
kwamba unatakiwa usifike hapa.
that you are not supposed to cross this boundary.
Yeye akasema hapana, hata mimi naweza kuwa kama Mungu.
He says, no, I can also be like God.
Kama hakuna mipaka,
If there are no boundaries,
lazima kutatokea uharibifu.
there has to be destruction.
Kwenye mahusiano yasiyo na mipaka kutakuwa na uharibifu.
In the relationship without boundaries, there will be destruction.
Kwenye huduma zisizo na mipaka kutakuwa na uharibifu.
Ministry without boundaries, there will be destruction.
Kwenye kazi zisizo na mipaka kutakuwa na uharibifu.
A work without boundaries, there shall be destruction.
So adui anachokifanya haraka ni nini?
So what the enemy does is like he's making you to forget.
Ni kama anawasaulisha watu. Kama ni mchungaji wako unamfanya familia, unamzoea mpaka hujui saa Mungu anasema wala hujui saa yeye anasema.
If that's your pastor, become too familiar with him, even when God speaks, you don't know if God is talking.
Hamna watu wanashangaza kama watu waliookoka. Kwanza hawapendi kufuata utaratibu.
There are no people who are worse than the born again because they don't like to follow, to observe order.
Hawajisikii kufuata utaratibu. So wakienda kwenye kanisa lenye utaratibu atasema hapa Mungu hayupo.
So when they go to a church with the order, they say there is no order here.
Na wanaweza wakainua hata na vita.
They can even raise battles because they don't like to follow order.
Kwa sababu hawapendi utaratibu. Na Mungu sio wa namna hiyo.
And God is not like that.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
God is God of orders.
Nakutana na watu wa ajabu, wengine wanakuja hapa wanasema, mtumishi wa Mungu, mimi huko kanisani nilipokuwepo nilikuwa na karama ya unabii.
You meet strange people. People come to me and they say, when I was at the spirit of prophecy,
Nikawa natabiria tabiria watu, mchungaji akataka kuzima kipawa changu, nikaondoka. Shetani wewe.
I used to prophesy to people and then the pastor stopped me.
Kanisa lina utaratibu wake.
The church has its own order.
You cannot do everything randomly.
Huwezi kufanya chochote kile kadri unavyojisikia.
You have to follow the protocol.
Lazima ufuate utaratibu.
Sasa nilikuwa na kitu, wakaona kitu changu, wakaona kitu changu.
I had a gift. I had a gift. They saw my gift.
Una kitu gani wewe?
What gift is that?
Kaa ufundishwe.
What is that to you?
Watu wasiofuata utaratibu.
People who do not observe order.
Kwa hiyo wanaondoka wana hasira na wachungaji wao.
So they leave the churches hating their pastor.
Yule mchungaji sio wa Mungu, anazima vipawa vya watu.
That one is not from God. He silenced gifts.
Wewe. Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu na alinyenyekea.
Jesus was the Son of God, but he humbled.
Sembuse wewe bado hatujajua hata kama ni mizimu inakutumia au ni Mungu.
What about you? We don't know if your ancestral spirits are using you or not.
Yaani bado hatujaelewa, hatujakaa rohoni vizuri tujue kama ni mizimu au ni Mungu mwenyewe.
We are not sure about you. What is working inside of you?
Kwa sababu nisikilize watu wa Tanzania na watu mnaonifuatilia, 99% ya watu wengi wanaofikiri wana roho za unabii wanatumikishwa na roho za mizimu.
Listen. Listen. 99% of people who think that the spirit of prophecy, they are being used.
I believe in prophetic and I prophesy.
Na amini juu ya unabii na pia natoa unabii.
But be careful with those people who they think they prophesy.
Lakini kuwa mwangalifu kwa wale ambao wanafikiri kwamba wanatoa unabii.
Most of them, they are operating under Of deception.
Wengi wao wanaendeshwa.
Ndio maana ukiwapima kwenye tabia hawapo.
That's why when you take them in character, they are not there.
Ni wakahaba lakini wanasimama. Ukitazama namna hii unamuona Yezebeli ndani yao, lakini unaona kama wanafanya kazi ya Mungu.
They are there like they're working the work of God, but they are, in fact, under Jezebel.
Nisikilize watoto wa Mungu, nyakati ulizonazo ni za hatari sana.
These times are so dangerous.
Na nikupe tu siri moja, katika nyakati za mwisho usisumbuliwe na kipawa, usisumbuliwe na karama, usisumbuliwe na miujiza.
And you give one secret. At the last time, don't be troubled by gift. Not your anything. Amen.
Katika nyakati za mwisho tabia itamtambulisha mtu.
At this time, character will introduce man.
Nisikilize, Yesu akasema watatokea manabii wa uongo, waalimu wa uongo, watumishi wa uongo, lakini ndiposa kwa matunda yao, ndiposa kwa matunda yao, akimaanisha ya kwamba usiende kufunga, angalia tabia.
They come false prophets, false teachers. Amen. But test them, take them for their fruit.
If you think you are a man of God, you are a singer this time, you are a preacher this time, you must have a character.
Ukifikiri wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni katika muda huu, wewe ni mchungaji, lazima uwe na tabia.
Yesu akasema ndiposa katika nyakati za mwisho hakuna kufunga.
Jesus said, in the last days, there is no like fasting.
Hatufungi kukujua ni nabii au sio nabii.
We don't fast to know who you are. No.
Tutaangalia tabia, mwenendo wako.
We look at your character. We look at your character.
Huwezi kuacha mke leo, kesho unaoa mwingine, unazunguka hivi, kila mtu unalala naye kama beberu, halafu unataka watu wakuamini.
You can't sleep with all men and you divorce your wife. We want people to believe you. You can't do that.
Hata kama unatoa mapepo, hata kama unatabiri ukweli, hata kama unasaidia watu namna gani, hata kama unatoa pesa zako unawapa maskini, kitakachokutambulisha kitu kinachoitwa tabia.
Even if you cast the demons, even if you prophesy the truth, even if you help people, even if you give your money, you give to the poor, what will introduce you is what we call character.
Tabia.
Character.
Usitusishe na nyimbo zako.
Don't threat us with your songs.
Nyimbo, shetani ni mwimbaji wa kwanza.
You know, Satan is the first singer.
Kuna watu wengi mmekuwa na maadui na watu
Some people are having enemies with the people because of bad character.
kwa sababu ya tabia mbaya. Ukiona mtu anakuheshimu,
When you see someone respecting you, keep your respect.
tunza heshima ulionayo, thamini nafasi uliyopata,
Value the position you are given.
tunza tabia yako.
Keep your character.
Kuna watu mnahama makanisa kwa sababu ya kutokukubali kubadilika tabia.
Some people change churches because of rejecting to change.
Mnabadilisha watumishi kwa sababu ya kutokubali kubadilisha tabia.
You change ministers because you fail to change your character.
Unataka wakuambie maneno laini unayotaka wewe.
You want people to speak soft words that you like.
Maandiko yanasema watu hawa ni waajabu sana.
The Bible says these people are so strange.
Wanawaambia manabii, mtuambie maneno laini, tuhubirieni vitu vyepesi vyepesi, roho zetu zifurahi.
They tell prophets, prophesy to us good words, preach to us light things, that our hearts would rejoice.
Hawataki kuambia ukweli.
They don't like to be told the truth.
So wana vita na wachungaji wao.
So their problem with their pastors,
Kitabu cha Isaya 30 sura ya 10 anasema, wawaambiao waonaji
the book of Isaiah, they tell the seers, don't see, and the prophets,
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
don't prophesy justly.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo,
Tell us soft words. Preach words that deceive,
kwa sababu hatutaki kubadilika.
because you don't like to change.
Kukosa badiliko la tabia linaweza kusababisha mtu akawa maadui.
Failing to have a character change that can cause someone to have enemies.
Unaangalia namna hii unashangaa kwa sababu ya kukosa kubadilika tabia.
You look around like that because you fail to change your character.
Kuna watu unawachukia ni kwa sababu unajua wanakukalia kooni.
You hate some people because you know they criticize you.
Ukikosea hapa wana wewe hawakufichi.
When you go wrong, they come against you. They don't hide you.
Kwa hiyo unakuwa nao na hasira kama hawataki, unaona kama hawataki mafanikio yako.
You see like they don't like you to succeed.
Kumbe ni kwa sababu hujajua unatengeneza maadui wasio na sababu.
Not because you don't know that you are creating enemies without reason.
Njia rahisi ya kushinda aina ya maadui wa namna hii,
The only way to overcome this kind of enemies, you must be prepared to change your character.
kubali badiliko la tabia.